Ilikuwa namna kama hiyo, na kama tulivyokuahidi hapo awali ni kwamba kwenye laini ya simu tutakuwa tunazungumza na jamaa mmoja na ambaye basi tunamuita bingwa sana. Bro, mambo?
Poa sana my brother, how are you?
I'm fine, thank you. Koji?
Niko salama kabisa nashukuru.
Niko hapa na Grace Gumato.
Naam.
Hey, Grace, msalimie wale man.
Wambaz, habari ya leo?
Poa sana Grace, long time, how are you?
I'm fine.
Ko salama?
Salama kabisa.
Ah, that is good.
Ehe, hali ikoje upande wa Narok bro?
Narok iko poa.
Ehe.
Tunaendelea vizuri, Mungu anajali.
Aha.
Yes.
Hata sisi Jangwani tunapambana mida hii, tunasukumiza mambo tu.
Yeah. Okay.
Na awamu hii huwa ni awamu ya umbea tu.
Ehe.
Lakini sasa tukaangalia tukaona aisee, tunaposaka umbea tukakupata pia.
I understand.
Na tukasema ni vizuri tuthibitishe kama umbea ambao tunaupata kama kweli ndio kweli au ndio tu wanakuwekelea mtoto wenyewe bro.
Yeah, sure. No, no, no. You know, in this country we are trying to grow as truthful men.
Ehe.
Na lazima pia tuweke msimamo.
Our role model it's Riggy G.
Yeah, so
Ehe.
I was born in the one of the biggest hospital called Wamba General Hospital. So when you get any Wambas around, kumbuka huyu ni photo, huyu hata is not original.
Huyu ni photocopy.
The real OG, I'm here.
So we have the real OG Wambaz Oleman Aliarat mwenyewe ndiye huyu.
Habari ndio hiyo.
Sasa bana, taarifa ambazo zinazagaazagaa kwenye mitandao ya kijamii bro ni kwamba hivi karibuni utasema yes I do, sio?
Of course, yes. Tena mambo ni double double, so I'm so blessed.
Hey! Hapo ndipo tulikuwa tunataka kufika. Hebu tupe uhondo, inakuaje bro?
Yeah, it is a real story. And you know, in life when you grow, unaamini kwamba what you do or when you do what you love, that's the only time that you can deliver.
Aha.
So I'm just doing what I love, and it is true. It is there, and I'm okay because yeah, for me, it's a blessing for me actually, and I don't see any problem.
Wambaz, watu watauliza nini hii ambayo tunaizungumzia? Hebu iweke wazi tu waisikie kutoka the horse's mouth.
Let me just make it simple. Unaona Grace ako na mpoa wake ambaye ni mmoja.
Kweli.
Wambas amebarikiwa ako na wawili. So that is the difference.
Kwamba wewe umebarikiwa na wapoa wawili.
Hata sitaki nitumie mpoa. Let me use the word malaika. So yeah, it is true. It is something yenye iko hapo.
Kwamba unaoa mademu wawili.
Ukitaka actually, yes, I'm marrying twins.
Bro, hebu tuanze hivi.
Yeah. Yeah.
Uliwakatia aje?
It is a long story. Unaona sasa unapata mmoja hapo.
Hebu ifupishe.
Okay, these people wanafanana reality.
Ehe.
Very identical. Yani na tena character ni ile ile.
Wote wawili.
Yes.
Ehe.
So inakuwa ngumu kuanza kusema ni huyu ama ni yule. So the best way that you can do is to reward all of them.
And you've decided to reward them
Yes.
with marriage certificate.
And these people ni ngumu sana kuwatenganisha by the way. That's something nimejaribu na ikakuwa ngumu.
Ehe.
So I have to accept the will of God. Maybe Mungu alikuwa na mipango zake maybe.
Ehe.
So who am I now to go against? In fact, I won't do that.
Wote wawili wamekubali, yani wote wanakubali kwamba watakuwa wake wa Ole Wambaz Oleman.
In fact, yes. Kwanza to make the matter was on 16 this month.
Ehe.
Nitakuwa nasherehekea my birthday. So mambo itakuwa live sasa.
Ehe.
Wote wawili watakuwa hapo.
Ehe.
I know Jangwani wako na wanahabari ambaye wamebobea sana.
Kweli kabisa. 16 hapa Grace hata nimeona ameandika mahali.
Yes. Najua hizo photos itawafikia. You know, sai watu they won't believe hawaamini hii story.
Okay.
Now we want to make it now live that it is there.
Ehe.
Tutokee sasa because okay, sikuwa napenda hii story kuja maybe on social media because it is I do respect maybe my private life.
Ehe. Kweli kweli kabisa.
But kenye nilileta because hata sikuwa ni share, I just wrote my story on my page.
Na hivyo ndio ilifikia kwa media.
Hapo ndipo Nation waliiona.
Yes.
Ehe.
And they reach out, wakaniuliza maswali moja mbili.
Ehe.
Sasa kama kitu iko hapo, hakuna haja ya kupitia huko na kule. You just go straight to the point because as a pastoralist son and also a warrior, kuna vitu zingine unaona, yes, unaona tu ni kama unaenda unaoa bibi wa pili. It is the same thing actually, because watu walikuwa wanauliza, and how do you cooperate with them? Nita cooperate venye mtu ana cooperate na your first wife and the second wife. That's also me.
Hivyo uliambia wazazi, wazazi wanajua kwamba bro unaoa mapacha wewe na ni wawili?
They know, and sasa kitu yenye mimi napenda, you can't now change maybe. Okay, parents wanaweza peana advice and we do respect that. But sasa kenye mimi napenda binafsi, it is hard to change kidogo.
Naam. Kwamba wewe pia ushaamua, moyo ushapenda.
Ishapenda na tumeanguka na hao wawili.
Umeanguka na watu wawili. Napenda sana. Sasa bana, una chat na wao vipi? Hawa watu wako wawili mbali, hakuna venye unapendelea mmoja, una chat na mmoja for long kuliko mwingine?
We are In fact, nikiamua kupiga simu, I do conference call.
Haya.
Because before mimi pia nichukue hatua, I did my own research.
Ehe.
Nikaona, nikasomea something like favorism. Kuna mahali itafika unaanza kupendelea mmoja, you consider one more than the other. So the solution is just to serve them accordingly. So why do I call? Because unaona hao watu ni watu wenye wako frequently now and then wako pamoja, they're in the same school, same class. So nikijaribu kupiga simu, obvious watakuwa pamoja. So mwingine atasema kwa nini anampigia huyu na si mimi.
Okay.
So to make it work easier, so I have to make a conference call. Tuko na WhatsApp group, that's where we communicate.
Yenyu nyinyi watatu.
Yes.
Hey bro, so umeunda WhatsApp ambayo we admin ni wewe mzee wa nyumba.
Of course, yes. Na that's what we do because ni kitu yenye imeingia, imekubali.
Okay.
That's how we communicate because we are trying, na pia hawa wakitaka kuongea na mimi, mmoja anapiga na we talk, tunaongea tu na simu moja, we are done.
Okay.
Kama ni kutembea, lazima nifuke tu mtaa, tuende tukaekae, tunaenda maybe out this and that. Then tunarudi, I just tell them kwa heri, mi narudi job.
Wazazi wao wamesemaje?
On 14 December I'm going to see the family.
Ehe.
Twende tupeane hizi what stuff zote yenye wanahitaji.
Ehe.
Then next year now
Ehe.
tuanze sasa wedding.
Okay, hivyo wazazi hawana ish ish.
No.
Okay.
Hawana issue yoyote. Okay, ilikuwa inasumbua kidogo because kuna time ilikuwa pia inanichenga kidogo. But I came to kuona that this is one person. You know what? Okay, they are twins, but I'm dealing with one person. Because they reason the same, character is ni ile ile. So nikakuja tu nikakubali, nikaona kila kitu iko sawa. So in fact I'm okay, very happy man.
Jamii nayo?
Nini hiyo?
Mila, jamii na tamaduni zinakubali?
Sasa nikienda kuoa, I'm not marrying the society.
Unaoa? Napenda sana hilo bro. Napenda sana.
Yeah.
Aha.
Unaona, I'm a very good student of Abaracho.
Ehe.
Hiyo kipindi yake imenichanua sana.
Na imekuambia kwamba you are not marrying the society.
You know, when you ukiamua kuoa, the attention, sahi in this life attention ya siku hizi imekuwa ni do.
Ehe.
Dem akikutext you are not giving me attention, ujue tu anakuambia you are not giving me money.
Naam.
So unaona sasa watu wakisema oh, jamii hawatakubali this and that. I think it is high time that we let them know vividly that we are not marrying the society. Unapoenda kuoa, you are not marrying the society, you are marrying the person yenye umependa.
Okay.
And just to answer that, unaona sasa ukifanya wedding, people will come celebrate with you, Wanasherekea, lakini pindi tu mnapokosana, it is always very hard to trace hao watu wako wapi, including wenye walifunga ndoa.
Ehe. Ehe.
You can't get them. Inakuwa ni ngumu sana.
Kweli kweli.
So it is always healthy to make your own choice and do what you love, because that is the only time yenye utapursue.
Hivyo wewe bora wewe ushaamua, unasema tuanguke nalo.
Mimi niko sawa. I'll just announce date yenye tutaamua kuweka kila kitu wazi, because yes, it is our life and we are ready to handle any kind of the matter yenye itakuja behind. Hata wakati ilienda kwa media, I know people watasema, "Oh, you can't handle with them this and this."
Okay.
You know, sometimes it's not all about having more money. Peace of mind ndio inategemea kwa familia.
In fact watu wanasema itakuwa vigumu wewe kuwa handle watu wawili. Sasa hivi inakaa rahisi, lakini baadaye huenda ikawa vigumu. Wewe umejiandaa vipi?
Maybe unaona sasa wenye wanasema inakuwa ngumu kuhandle, that is their perspective. I have my own perspective because mimi nafanya kile ambacho roho yangu inapenda.
Okay.
So that unaona sasa wenye wanasema, "Oh, you cannot handle with them," maybe that is hao wanafikiria hivyo because maybe kuna venye hao wanaona, lakini according to me venye naona, I'm okay.
Okay.
Na ni kitu yenye nimekubali. I've already registered that yes, nimesettle and it is them, na maisha inaendelea.
Wambas, tukimalizia, mimi niliacha ukiwa umeokoka. Kanisa limekubali au umeamua hata heri uache dini kama kanisa litakataa, bora wewe upate mchumba tu kwa hili wachumba?
Maybe kanisa wataniandikia barua, waandike the main reason kwa nini wanakataa.
Hivyo wewe bado umeokoka?
Mimi nimeokoka, I'm a believer of Catholic Church na niko sawa.
Ehe.
Kanisa wakikataa, okay, maybe wanakataa kwa sababu wako na their own issues, lakini my own issues, nobody can stop that.
Ehe.
Hiyo kama nimeanza safari, lazima nimalizie safari yangu.
Kanisa ikikataa utafanya ya tamaduni.
Traditional is always the best. Allow me to say, hata sasa hivi wenye walifanya ndoa kwenye kanisani, the maybe 70% wamedivorce. Kisa na maana ni gani? Haikuwa kwa roho yao. Wengine wanaenda because of peer pressure. Wengine wanafanya ndoa kwa sababu friends walifanya ndoa. So unapata unaingia something yenye haukuwa prepared. So the moment unaingia kama uko ready, you cannot deliver.
Naam. Okay.
So I want to answer wenye walikuwa wanasema, "Oh, sitawezana." Mimi am fully prepared
Fully prepared.
na nishajua ni nini itakuja hapo mbeleni.
Okay.
Si wanasemanga ndoa kuna raha, kuna shida, this and that.
Ehe.
So it is not something new wenye napanga ati naanza sasa kutafuta venye nitakaa because najua kuna shida itakuja. Problems are always there to create ways for us to grow.
Okay.
So kama in fact in life, kama una challenge in life, hakuna kitu unafanya kwa maisha yako.
Okay.
So problems are created to be solved.
Wow.
So tunatengeneza challenges ikiingia, sasa tunatafuta solution.
Mnatatua. Napenda sana kauli ile.
Na nikimalizia nikisema kwamba let me just end with this quote kwamba ordinary mind discuss people, average mind discuss event, but great mind discuss ideas.
Very true.
So mimi nimejipanga. Watu wenye wanasema hiyo isikusumbue, mwenye anasema, "Oh, atashinda," isikusumbue. That is not your life, that is my life.
Waachane na Wambas apambane na hali yake.
Wacha mimi nipambane because I am ready.
Ehe.
Mkipiga kona tunapiga na nyinyi.
Wow.
Yeah, so me I'm very okay by the way.
Napenda sana bro, napenda sana, napenda sana I say, jinsi ambavyo unaiweka.
Alafu nilisikia watu wakisema sasa wakiwa kwa nyumba atafanya aje? Nataka tu nijibu watu, why do you go deep to private life ya watu?
Hiyo haiwahusu hata kidogo.
Kwa nini mnafikiria sana maisha?
Sasa nyumba unawajengea mbili au wanaishi moja?
Hiyo wacha niseme tutaachia Mungu.
Utapanga baadaye. Asante bro, tutachonga baadaye. Lakini tunashukuru sana kwa kutenga muda wako kusema nasi.
Thank you so much.
Na tulisema kwamba tulithibitishe tujue kana kwamba ndio ni kweli ni ndugu yetu ambaye tunamjua, na mimi nikupongeze.
Mimi nimeshukuru sana. So nimefurahi sana na wasalimie watu wa Radio Jangwani. I really miss them.
Wow.
Na tuko sawa, tunapambana, tuombeane Mungu tukichapa kazi.
Asante sana. Nikukongole kwa hatua ambayo unaichukua aise.
Naam.
Wanasema siku zote fuata moyo wako.
Kabisa.
Asante sana bro, kuwa na jioni njema.
Thank you so much, you too.
Asante. Wow. Grace umemsikia?
Tayari kwenye mlango.
Rafiki yetu huyo Wambas Oleman. Mimi niliona story yake kwa gazeti la Taifa Leo na Nation. Sasa nikashindwa ukweli ukweli. Kabidi lazima nimtafute. Jamaa huyu anaoa mademu wawili mapacha, lakini ndivyo hivyo, mmoja alikuwepo ni jamaa wetu hapa zama zile, ndipo saa tukaamua kumtafuta kama bro yetu tu. Sisi hiyo harusi tutaenda Hata hiyo 16 Grace nimeona umeandika market pale.
kabisa.
Alafu inakuwa ndivyo hivyo tu moja kwa moja. Si tunasepa kidogo sana, ndipo hapo ilikuwa ni awamu ya umbea. Leo umbea tumeamua tuudhibitishe na tayari ameshatupa ukweli. Mambo yako hivyo, na nawaambiaga sana muda mwingi ya watu washana nayo. Mambo hapa Grace mnasema oh, sijui mtu ataweza vipi?
Si uachae na yeye ndo anajua venye atafanya.
Bas. Tunazama CN ite mtoto wa dadi Isaac Waihenya, usicheze mbali.
Mimi naitwa Grace Kumacho.
Radio Jangwani 106.3 FM, El Molo Bay inasikiliza.